Katika Suratu Nahli aya ya 125, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa utaratibu wa kufikisha imani zetu za kweli. Anatupa utaratibu wa kulingania watu katika dini yetu, katika imani yetu. Iwe wewe ni Mkristu, ukitaka kuwalingania watu waje katika imani yako, Mwenyezi Mungu Subhana amekuwekea utaratibu mzuri. Vile vile ni Muislamu, unataka uwalinganie wasiokuwa Waislamu katika dini yako ya Uislamu, katika imani yako, Mwenyezi Mungu amekuwekea utaratibu mzuri wa kuweza kuwalingania watu wale, na sio kwamba kwa kuwa imani zenu zinapishana, unachokiamini wewe mwenzako hakiamini, kwamba iwe ni sababu ya kukufurishana, kuitana makafiri, sababu ya kutukanana, sababu ya kugombana. La, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Nahli aya ya 125, anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan, kwamba waite watu katika njia yangu, waite watu katika njia ya Mungu kwa hikma na mawaidha au maneno yaliyokuwa mazuri. Tumia hikma katika kulingania watu, tumia hikma katika kuwaita watu katika njia ya Mungu, lakini pia vile vile na maneno mazuri. Najadiliana nao, zungumza nao kwa mambo yaliyokuwa mema. Na hii ndiyo sunna ya mitume. Mitume waliwaita watu kwa kutumia hikma kubwa, lakini pia vile vile na maneno mazuri, na ndiyo mpaka sasa watu wamekuwa katika dini, wamekuwa katika imani zilizokuwa za kweli. Hivyo ndugu zangu, hii aya ya Mwenyezi Mungu walio wengi wameisahau, walio wengi wameisahau hii aya ya Mwenyezi Mungu. Tumekimbilia katika kutukanana na kukufurishana. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu pia vile vile anasema mtakapokhtilafiana katika jambo, basi hilo jambo lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume, kwa maana ya kwamba mkiwa na tofauti katika imani zenu na tofauti katika itikadi zenu, basi mwangalie Mwenyezi Mungu anasemaje na mtume. Hivyo nipende kuwashauri tujaribu kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana, lakini pia vile vile na kuyafanyia kazi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.